Asante sana Mheshimiwa baba yetu Nabii Mkuu. Hii inaitwa Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza. Wewe ni balozi wa Amani Kwanza nchi hii na dunia nzima. Sasa tumekuja hapa kwa sababu kama tatu hivi. Ya kwanza, wewe ndio balozi, umevuka sana. Sisi tuna maono ya kuhamasisha amani dunia yote. Wewe umetutangulia. Tumeona tufike kwako, tuchukue upako huo, tuiendee dunia kuhamasisha amani. Jambo la pili ambalo limetufanya tufike hapa, tuliandaa mafunzo. Sisi tunafanya kazi na vyombo vya ulinzi na usalama, na tuliandaa mafunzo, ukatutumia vijana wako kutoka hapa. Walikuja wengi sana kwenye mafunzo na wamekuwa baraka sana toka ambapo wameanza kushirikiana na sisi. Sijaona vijana waliolelewa vizuri kama hawa waliotoka hapa. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa, hawa hawanisumbui. Nikiitisha mchango wanakuja, ndio maana wamezoea kutoa. Kwa hiyo kwao kutoa sio shida. Tunapokuwa na jambo la kufanya wamekuwa mstari wa mbele. Baba, tunakushukuru sana. La lingine, tumekuja na tuzo iko hapa. Tumeona tukupe tuzo baba yetu, na tutaisoma alafu tutaomba tukukabidhi. Imeandikwa Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza. Sisi tumekuja ni mkoa wa Arusha, ingawa iko kila mahali. Inakutakia heri na baraka katika siku yako ya kuzaliwa, Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani Tanzania na duniani kote. Kauli mbiu yetu sisi kama Amani Kwanza tunasema hivi: wewe ni zawadi kwa ulimwengu mzima. Watu wa aina yako huwa wanazaliwa wachache kila baada ya miaka kadhaa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. La mwisho, Mheshimiwa Nabii Mkuu, vijana wako hawa tulivyoona walivyokuwa baraka kwenye taasisi yetu. Tulikuwa tumepata mwaliko wa kwenda bungeni. Nashukuru Mheshimiwa mbunge wetu yuko hapa. Tulipata mwaliko wiki hii ya kesho tunaenda bungeni tarehe 27. Tulishafunga ukurasa wa wale ambao wanatakiwa kwenda tarehe mwezi wa pili. Sasa ulipotuletea vijana wako na wakawa wazuri, tukaona tusiwaache. Tulimuomba rais wa taasisi yetu aende kuona na katibu wa bunge, aombe tuongezee watu wachache ili wana wa nabii nao tuungane nao tuende. Kwa hiyo baba, kwa heshima tunaomba uruhusu vijana wako wachache tuwachukue twende nao bungeni tarehe 27 tunaenda Dodoma. 28 mtufuatilie kwenye vyombo vya habari, mtaona Umoja wa Amani Kwanza tutaingia zaidi ya 300 kutoka nchi nzima. So tunajipanga panga, tunafikiria kwenda hiyo Alhamisi, lakini mpaka tarehe 26 tunaendelea kujichanga changa vinauli vyetu. Tunaenda na mkoa wa Arusha, mimi na watu 48. Mheshimiwa Nabii Mkuu, ikikupendeza tusindikize watu wangu hawa. Bajeti yao ni 4,800,000, watu 100 kwenda Dodoma kula na kulala na kurudi. Asante sana, tunaomba tuwakilishe.
Makofi jamani wanapotoa hiyo tuzo. Tuzo kwa ajili ya siku yake baba yetu, siku ya kuzaliwa. Asante sana watu wa Amani Kwanza.
Jamani, nashukuru sana, asanteni sana, mmenitia moyo katika safari ya kuendelea kusaidia jamii, hasa baada ya kuwa nimeongeza mwaka mmoja zaidi katika maisha. Nawashukuru kwa kutambua juhudi, nawasindikiza kwa shilingi milioni 5. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki, awaongeze katika taasisi yenu. Asante sana, asante sana.